Ungeendelea kunishika one kama sijakupiga meno.
Mtoto. Wewe.
Unanitisha si ndio? Sitishiki na sikuogopi.
Kuwa makini, malumalu zitaanguka sawa?
Haya, mwangalie na huyu tena. Amekuja. Mmeambizana leo? Mmeambizana?
Hebu punguza jaziba. Mimi sijaja kwa nia mbaya. Unajua dada yako ananijia sana kwenye njozi. Mimi nimekuja kuomba msamaha.
Ah, umekuja kuomba msamaha. Kamwambie huko makaburini alikolala na sio hapa. Nadhani umenielewa.
Love for you again, love for you again, love for you again, love for you again, love for you again. Ya moyo wangu hayaelezeki, moyo wangu umekata tamaa, njoo furaha yangu, njoo niponye hili jeraha langu. Wewe ndo mfariji, love for you again, love for you again.
Ruth.
Nimependa pasipo pendo, nitaelezaje? Wewe ni ua la moyo wangu, iwe kiini. Nimependa pasipo pendo,
Karibu, ingia.
Asante.
Wewe ni ua la moyo wangu, iwe
Mambo Ficha.
Poa.
Mzima? Mbona unijibu mkato?
Ulikuwa unataka nikujibuje?
Okay, anyway, sio kilichonileta.
Sema shida yako sasa uondoke.
Ficha, nimekuja kuomba msamaha, kutaka radhi juu ya yale maneno niliongea nawe kipindi kile.
Nimwachie. Halo. Halo.
Liziana,
Nani tena asubuhi yote hii jamani?
ni mimi hapa.
Karibu.
Yaani sielewi hata, yani nilipotoka huko, yani Brown anapigwa, yani anamwagiwa maji, yani sielewi hata.
Maeneo haya haya au ni mbali na hapa?
Sio mbali sana, ni mbali kidogo, ila sasa ameshatolewa. Sasa anapigwa yule mkaka akapokea simu. Alipopokea simu naona akawa anamfungulia. Sasa anafungua mlango ili watoke, ndo nikakimbia sasa, nikasema nije nikupe taarifa.
Mungu wangu, sasa atakuwa mpeleko wapi Brown?
Sielewi hata.
Basi sawa, wewe nenda kajiandae na mimi acha nijiandae afu urudi chapu tuweze kwenda kujua wapi amepelekwa. Sawa mdogo wangu?
Sawa, ngoja nikajiandae.
Aya, sawa.
Sawa.
Na yule mwenye hadhi yako unamwacha na nani?
Hapana, huo ulikuwa ni utoto tu, ujinga tu. I'm sorry.
Kwa hiyo kilichokuleta ni nini haswa?
Nahitaji kuanzisha mahusiano na wewe. Kuwa serious na wewe. Please.
Usinishike. Unashindwa kuongea wasiponishika.
Okay, I'm sorry.
Mimi nishakusamehe. Ondoka.
Okay, mi naenda. Lakini please, naomba unifikirie.
Nikufikirie kwa lipi? Wewe si umekuja kuomba msamaha? Haya, unataka nikufikirie kwa lipi? Nenda, nishakusamehe mimi. Umekuja kuomba msamaha, nishakusamehe. Wewe nenda.
Okay, mi naenda. Kwaheri.
Nenda.
Bye.
Nimependa pasipo pendo nitaelezaje?
Afadhali leo nimekukuta. Kwa sababu nishakuja hapa siku mbili sikupati, nimepiga simu yako inakata tu.
Karibu. Vipi? Kuna habari?
Habari njema zipo, ni kuhusu issue ya Brown. Tayari nishamkamata na saizi yupo store.
Vipi, umeshamua?
Labda bosi wangu ni kutoa wasiwasi. Kilichobaki ni hicho kitu tu cha kummaliza. Kwa hiyo nikitoka hapa saizi na kuahidi naenda kufanya hivyo.
Basi sawa. Hakikisha umakini.
Umakini bosi wangu upo kama nilivyokuahidi mwanzo. Kwa basi ngoja niwahi nikamalize hilo jambo saizi.
Basi sawa.
Brown boss. Brown boss. Hii haiwezekani kabisa. Hii haiwezekani.
Future,
Ambie Kodi.
yaliyopita si ndio yale mshikaji wangu. Tugange yajayo. Yule mwanamke tayari ushampoteza. Endelea kukaza tu na bite, ila umepoteza kilicho chema rafiki yangu.
Kodi, imetosha. Unavyozidi kuongea ndo unaniumiza moyo. Hebu achana nayo kwanza. Vipi kuhusu chuo?
Kwa sasa kitu ambacho na focus nacho kimoja tu, inahitaji kuoa, na isitoshe yule mwanamke ana ujauzito wangu,
Usiniambie.
na pia yule mwanamke kuna credit anahitaji akaziongezee. Kwa hiyo hilo ni swala tu, utajiongeza huko mbele kwa mbele.
Poa kaka, basi kesho mimi nitakucheki.
Fresh mwanangu, amani.
Poa.
Nimependa pasipo pendo nitaelezaje?
Kwa mfano, ukisikia na mimba yako utafanyaje?
Mimba?
Ndio.
Kwanza nitafurahi. Alafu cha pili, mwenyewe utaenjoy. Kwa sababu kuhusu supu nini nyama nyama hizo utazipata tena kwa wakati.
Sasa kwa makifula wewe.
Kama kivula? Kitambo hizo toka shule, sio saa hizi.
Sawa. Lakini hivi huwa unafanya kazi gani?
Kuhusu kazi wewe achana nalo. Kwa sababu utakachokitaka mimi nitakupatia. Na ukiwa na shida yoyote wewe niambie tu. Sawa.
Sawa. Sawa baby, mimi naenda.
Najiuliza wewe ni nani, umetoka wapi? Najiuliza ama wewe tapeli wa mapenzi kode, wewe ni nani? Aya.
Baby.
Yes baby.
Ulimpa baba taarifa kuwa tutaenda au tunamfanyia surprise?
Come on, kwa shasahau baby. Oh, daddy, daddy. Shasahau.
Tapeli wa mapenzi, yeah. Kode, wewe ni nani?
Halo?
Yes, daddy.
Ndio.
Ndo tupo njiani namleta mwali wako daddy.
Eh?
Tupo njiani na mwali wako daddy, ndo tunakuja.
My God. Nimetoka nyumbani mwanangu.
Oh, daddy.
Nimepata dharura kidogo. Kuna mzee mmoja nataka nikaonana naye. Sasa alafu nimeshamwahidi kwamba lazima tuongee leo.
Ah, umeniambia mapema mimi nishatoka. Okay, anyway daddy. Ndio. Basi acha si turudi. Pangeni siku nyingine.
Kama kuna kitu ambacho cha kuweza, kama kuna kazi nafanya niache niwasubiri nyie.
Sawa daddy, uipangilia tu muda wako daddy, alafu utatujulisha daddy.
Nashukuru, nimefurahi sana kama watoto mnakumbuka kuja. Nafurahi sana.
Sawa daddy.
Asante.
Najiuliza wewe umetoka wapi?
Kodi Uchebe.
Najiuliza ama wewe tapeli wa mapenzi.
Huyu ni kakangu? Hapana, haiwezekani. Haiwezekani. Na tayari nina ujauzito wake. Hapana. Inawezekanaje? Labda nisubiri siku tutakayoenda kwa baba, tukionana nitamfahamu zaidi kaka yangu.
Wewe tapeli wa mapenzi, yeah. Kode, wewe ni nani?
Shani, unajua kila nikikuangalia nashindwa hata nikufananishe na mwanamke gani. Kama ni upendeleo, basi Mungu atakuwa amenipendelea sana. Wewe ni mwanamke mzuri, mwanamke mrembo, mwenye mvuto kiasi cha kwamba kwa mwanaume yeyote lijali hawezi akachomoa. Nakupenda sana Shani.
Asante Aga, nimefurahi kusikia hivyo.
Usijali Shani.
Usijali, nipo kwa ajili yako. Nakupenda pia.